Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesisitiza kuwa Ukraine itashinda dhidi ya uvamizi wa Urusi. Blinken amesema hayo katika mkutano na waandishi wa habari mjini Kiev baada ya wanajeshi wa Ukraine kulazimishwa kuondoka katika vijiji vya Kharkiv, huku Urusi ikisema kuwa imewakamata wengine wawili siku ya Jumatano. David Nkya na maelezo zaidi.
Kremlin inasema kwamba imetwaa eneo la Robotyne, mojawapo ya vijiji vichache ambavyo Ukraine walifanikiwa kuviteka wakati wa mashambulizi yao ya kiangazi mwaka jana. Blinken anasema Marekani itajaribu kutuma makombora zaidi ya Patriot na mifumo mingine ya ulinzi wa anga na kuahidi kwamba itaendelea kuunga mkono Ukraine hadi usalama wake utakapohakikishwa. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba alikuwa kwenye mkutano na wanahabari na kusema kwamba msaada wa kijeshi wa Marekani utasaidia Kiev kuendeleza mapambano yake huko Kharkiv.
Місто Харків і вся Харківщина – це зараз точка,
Mji wa Kharkiv na eneo lake lote kwa sasa ndiyo hatua muhimu kwetu kufanya maisha ya wakazi wa Kharkiv kuwa salama zaidi, kushikilia maeneo yetu muhimu katika mkoa wa Kharkiv chini ya shinikizo la Urusi na uwezekano wa kuwaondoa kabisa.
зробити життя харків'ян утримати позиції на Харківщині під тиском росіян і можливості передати нам якнайшвидше ці є.
Kwa hiyo tunafanya juhudi ili suala hili lifanyike haraka iwezekanavyo, na ninafurahi kwamba hatua kwa hatua tunakaribia lengo hili, lakini tunahitaji kufanya haraka zaidi.
Ми всі наполегливо над цим працюємо, щоб це сталося якнайшвидше. І наближаємося поступово до цієї мети, але треба робити це ще швидше.
Katika mkutano wa pamoja na wanahabari, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ametangaza nyongeza ya dola bilioni 2 za msaada wa kijeshi.
Maybe the best word to describe
Labda neno bora zaidi la kuielezea Ukraine na Waukraini katika wakati huu ni kuwa jasiri. Imekuwa na jitihada za kweli, mifano ya mara kwa mara ya ushujaa, uamuzi, ujasiri iko hapa katika kila kona ya nchi hii, na pia ni dhamira kwa upande wa Ukraine kuandika mustakabali wao wenyewe, hata kama wanakabiliana na hali ngumu sana kama hii. Sasa kwa mtu yeyote ambaye atajaribu kuendelea kuishambulia Ukraine, kwa kweli litakuwa ni kosa kubwa.
For anyone who's tempted to bet against Ukraine, don't. It would be a big mistake.
Wakati hayo yakiendelea, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amefuta safari zote za nje ya nchi kutokana na mashambulizi mapya ya Urusi nchini humo. Alitarajiwa kuzuru Hispania baada ya wiki hii ili kutia saini makubaliano ya ushirikiano na alikuwa na mkutano uliopangwa na mfalme wa nchi hiyo. Pia alikuwa amepanga kutembelea nchi jirani ya Ureno. Msemaji wa serikali ya Ukraine amesema safari hizo zitapangwa upya. Wakati huo huo, Ukraine imeondoa wanajeshi wake kutoka vijiji kadhaa katika eneo la mpakani la Kharkiv kufuatia mashambulizi makali kutoka kwa vikosi vya Urusi. Serikali inasema wanajeshi wanakabiliwa na mashambulizi makali haswa katika maeneo mawili ya kaskazini. Wachambuzi wanasema huenda nguvu zaidi inahitajika kwa Ukraine kuweza kusonga mbele. Moscow imedai kwamba vikosi vyake sasa vinadhibiti makazi mengine mawili katika eneo la Luhansk na Hoboke katika kijiji cha Robotyne kusini mwa mkoa wa Zaporizhia. Lakini Ukraine inasema jeshi lake bado linadhibiti sehemu kubwa ya Robotyne. Maelfu ya raia wamekimbia magharibi katika siku za hivi karibuni kuelekea mji wa pili kwa ukubwa nchini Ukraine wa Kharkiv, ikiwa ni pamoja na kutoka katika mji wa Vovchansk ulioko umbali wa kilomita 45.
Ni taarifa yake David Nkya. Maelfu ya wakazi katika mji wa kaskazini mwa Kanada wa Fort McMurray wametakiwa kuyahama makazi yao huko moto mkubwa ukiendelea kuwaka katika eneo hilo. Mamlaka ziliwaambia wakazi wa vitongoji vinne kuondoka ili kupisha kazi ya dharura ya ulinzi na uokozi kufanyika. Hamida Abubakari na maelezo zaidi.
Fort McMurray inapatikana katika eneo la ndani sana katika jimbo la kaskazini la Alberta ambako joto kali na ukame vimesababisha kukauka kwa miti. Jose Sentonge, afisa wa habari katika jimbo hilo la Alberta, ametoa taarifa hii katika mkutano na waandishi wa habari.
Fire at the northeastern edge of the wildfire, driven by wind from the southwest.
Jitihada za kudhibiti moto zinaongezeka kaskazini mashariki ambako moto unachochewa na upepo mkali kutoka kusini magharibi.
We're seeing extreme fire behavior. Smoke columns are developing and the skies are covered in smoke.
Tunashuhudia moto mkali zaidi. Moto umeongezeka sana kiasi kwamba anga lote moshi umetanda.
Firefighters have been pulled from fire line for safety reasons.
Maafisa wa kuzima moto wameondoka katika eneo la mbele la kupambana na moto kwa sababu ya kiusalama.
Continue to work on this wildfire with aerial support, helicopters and air on the active edge fire.
Moto mkubwa wa nyika huko Alberta unawaka karibu na mji wa Fort McMurray. Marina Barnes, mkazi wa eneo hilo, ni miongoni mwa waliotakiwa kuhama. Akizungumza na BBC, alielezea alichoshuhudia alipokuwa akiondoka mji huo.
People were panicking.
Wingu lote lilikuwa manjano, mawingu yalichanganyika na
The sky was orange, the smoke clouds were
Anga likaogopesha sana, njia nayo ilifungika, barabara isionekane vizuri kule mbele. Kulikuwa na maafisa wa polisi wakiongoza watumiaji wa barabara kwa kutumia taa za rangi, pia magari ya zimamoto kama 10 au 12 hivi yakimwagilia maji kuzima moto.
Moto mwingine mkali unatishia eneo la mji wa kaskazini wa Fort Nelson ambako wakazi wameamrishwa kuhama.
Naam, ni taarifa yake Hamida Abubakari. Tuelekee nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako raia wa mji mkuu Kinshasa wanakabiliwa na ukosefu wa umeme kwa saa kadhaa kwa siku. Hali hiyo imesababisha shughuli nyingi za maisha kusimama. Katika hali ya kawaida, Kongo ni nchi yenye uwezo wa kuzalisha umeme mwingi, lakini ni asilimia 10 ya raia ndio wanaopata nishati hiyo ya umeme. Mbeleche Msoshi na taarifa zaidi.
Judith, mmiliki wa baha, ametonesha hapa jokofu lake ambamo ameweka vinywaji. Amepata huduma ya umeme mara tatu kwa mwezi, tatizo ambayo kwa sasa imefanya wateja wake ambao wanapenda bia baridi kumkimbia.
Bisa biashara yangu endelee vizuri paske hakuna umeme, mwae nitie mapombe haziko, mwae nifai provision hakuna, jo umeme hakuna. Antuka nchi yetu inahangaika sana kwa ajili hakuna umeme. Mateso iko mingi paske hakuna mwae nifanye ile commerce. Commerce hakuna mwae nifanye paske hakuna umeme. Donc na nchi inaharibika. Nalomba kwa viongozi watusaidie juu nchi yetu inaharibika, watusaidie kwa umeme wake na shida iishe.
Katika familia nyingi za mji mkuu Kinshasa, kulingana na tatizo la umeme, hawaweke tena akiba chakula nyumbani. Jacques Ndale ametonesha jokofu lake hapa ambamo hamuna kitu.
Kongo yetu ni shida juu ya mambo ya umeme. Tunakuwa na shida mingi ya kufanya maprovision, shida mingi, donc hatuishi mzuri kwa sababu umeme haupo na tunahangaika sana kwa kumeme, hata kugoma manguo inakuwa ni nguvu sana kwa sababu umeme. Hii ni kabati tu ya bure, hamuna kitu, kwa sababu tukitia chakula, ukitia vyote vitaoza, chakula yote itaoza. Kununua chakula kila siku kila siku.
Kwa mara ya mwisho Marlene alitumia jiko lake la umeme ilikuwa mwezi wa Disemba mwaka jana, na kwa sasa ametumia mkaa au gazi kwa kupiga chakula.
Miko natumikisha gazi, mimi magazi ni makuta ya mingi. De préférence la préféraka umeme oleke ya gazi parce que gazi kuna gaspillage ya nguvu, c'est cher, ça coûte maintenant.
Taasisi ya serikali ya kusambaza umeme imeahidi kuboresha huduma yake. Kwa mujibu wa Denis Tuzuki, mkurugenzi wa taasisi hiyo mjini Kinshasa, kuna mashini ambazo zilikuwa zimeharibika na sasa zimetengenezwa.
Pratiquement comme je l'avais annoncé, que les déficits, les perturbations qui ont
Kama nilivyowaambia, ukosefu wa umeme ambao mliona mjini Kinshasa ulikuwa umesababishwa na kuharibika kwa mashine mbili.
la situation dans la desserte de la ville de Kinshasa aussi et l'autre était pour aussi la levée des réserves, donc des travaux contractuels, donc atténuer la gêne où les gens pouvaient faire 2 jours, 3 jours sans électricité, et maintenant ils ne manqueront pas d'électricité.
Hivi sasa wataanza kupata umeme kwa muda wa siku 3 au 4 kwa wiki.
Kwa mujibu wa ripoti ya Benki Kuu Duniani, ni asilimia 10 ya raia wa DRC ndio wanapata umeme. Mbelechi Msoshi, Dira Dunia, BBC, Kinshasa.
Naam, taarifa yake Mbelechi Msoshi. Na sasa tuelekee nchini Rwanda ambako vijana wanaojulikana kwa jina la waendesha boti wamebuni kazi ya kuwasafirisha wamiliki wa magari wanaoogopa kuendesha wakiwa wamelewa. Hii ni kufuatia sheria kali iliyowekwa na polisi wa usalama barabarani nchini humo kupambana na wanaoendesha magari wakiwa wamekunywa vilevi. Polisi wa Rwanda wanatoa adhabu kali dhidi ya wanaoendesha wakiwa wamelewa, ikiwa ni pamoja na kifungo cha siku 5 na faini ya faranga za Rwanda 150,000. Na kutoka mjini Kigali, mwandishi wa BBC Yves Bucyana ameandaa taarifa ifuatayo.
Niko hapa katika mtaa wa baa nyingi na migahawa maarufu sana mjini Kigali, sehemu inayojulikana kwa jina la Copenhagen Lounge. Karibu kila ukuta kuna ujumbe unaoonya watu wasiendeshe wakiwa wamekunywa pombe. Hii ni kutokana na hatua kali za polisi dhidi ya madereva walevi. Ili wasipoteze wateja wao, wengi walitafuta suluhu la kuwatumia madereva mbadala kwa jina maarufu abasare, maana yake waendesha boti katika Kiswahili. Sibomana Aimable ni mmoja wa wasimamizi wa baa hii.
Niyo mpamvu rero twavuze ngo reka dufate abasare
Abasare ni vijana tunaofanya nao kazi, tuna wasifu wao na tunajua uadilifu wao. Hakuna mteja atakayekabiliwa na matatizo. Wanachukua wateja wetu walevi hadi nyumbani kwao kwa usalama kamili, na tunahakikisha kuzungumza kwa simu na kila mteja ili kujua akiwa amefika nyumbani salama. Ni huduma ambayo wateja wanaifurahia sana.
Agatwara umukiriya.
Baada ya kufanya kazi kwa muda wa wiki nzima, Nirora Theogen amekuja kujiburudisha na marafiki zake. Baadaye lakini anahofia kukamatwa na polisi kama ataendesha gari akiwa amekunywa pombe. Uamuzi wa haraka ni kutumia umusari.
Mpamvu mfashe umusare wenda usanze ndimo ndahamagara ntwari, ni uko nanga ko bamfunga kubera ko mfite ingero nyinshi z'abantu bafunzwe kubera ko bari batwaye imodoka basinze.
Nimeamua kutokuendesha mwenyewe kwa kuogopa kushikwa na polisi. Nina mifano kadhaa ya marafiki zangu waliofungwa korokoroni kutokana na kuendesha gari wakiwa wamekunywa pombe. Kwa hiyo sitaki kujiweka mashakani.
Ni ukugira ngo byibuze.
Baa, hoteli na migahawa mingi nchini kwa sasa wanatumia vijana hao kusafirisha wateja wao hadi nyumbani. Ni wakati ambapo tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana linashika kasi. Hatua zilizochukuliwa na polisi zimepokelewa vyema na vijana wengi ambao hawana kazi ili hali wana leseni ya kuendesha gari. Bili ni mmoja wao.
Weekend niho haboneka amafaranga.
Pesa inapatikana sana kwa sana wakati wa wikendi.
Ariko ushobora kubona 30, 40, ushobora kubona 10, 50 naboneka.
Naweza kuingiza kati ya franga 30,000 mpaka 50,000. Ni fedha si haba inayoniwezesha kujilipia kodi ya nyumba, kununua nguo, sambamba na kulipia karo ya mtoto.
Akazi k'ubusare karangaburira, nakwigurira imyenda, nakwishyurira ikintu ushaka mu busare.
Yaani siwezi kuomba chakula nikiwa na kazi hii.
Akazi k'ubusare karangaburira, nakwigurira imyenda.
Mtu anayepatikana akiendesha gari akiwa amekunywa pombe anaadhibiwa kwa kifungo korokoroni cha siku 5 pamoja na gari lake na pia faini ya franga 150,000. Wapo wanaoona adhabu zinazotolewa kuwa kali, wakati mwingine wanazichukulia kama biashara, lakini polisi wanaona tofauti. Boniface Rutikanga ni msemaji wa polisi.
Kwa siku tulikuwa na wastani wa ajali karibia 80 nchi nzima, na kati ya hizo 80, 20 angalau zilikuwa watu wametumia pombe. Kwa sasa hivi ajali ambazo zinatokana na watu kuwa wamekunywa pombe ni karibia hakuna, ni moja baada ya miezi kadhaa. Sio swala la biashara, ni swala la usalama. Tunapata pesa kutoka kwenye bajeti ya serikali. Majukumu yetu ni kuhakikisha kwamba watu wanaishi salama na wanatumia barabara kwa nidhamu inayotakiwa.
Hapo nyuma serikali ilizindua kampeni ya kuhamasisha raia kuacha pombe au kunywa kidogo. Saa za kufunga na kufungua baa zimepunguzwa, huku baa zote zikitakiwa kufunga milango saa 7 na saa 8 usiku mnamo wikendi.